Wachokonozi.
Sisi tulikuwa tunarithishana. Sawa, unaoa lakini unakabidhiwa na wazee, kaa pale. Lakini siku hizi tunanunua kiwanja ili tukiachana tugawane.
Kumbe ile ni generation wealth.
Tugawane mali nusu, na mwanamke anapewa kipaumbele kama una watoto.
Naam.
Umeona? Sasa kama wote tumefanya makosa, kwa nini tugawane mwingine apewe kipaumbele? Wote tuache hizo mali, wachukue watoto. Kila mtu arudi kwao.
Watoto wabaki kwao.
Watoto wabaki kwao. Nyie mrudi kwenu, muachie watoto. Lakini siku hizi sababu ya ujinga ambao tuko nao, tumekuwa na shobo za kuadapt mambo ambayo hayatuhusu, basi hiyo shobo inatusumbua.
Waachie watoto. Nadhani hata hiyo sheria ya kugawana imetoka nje.
Yes, sio mambo yetu.
Sio mambo yetu.
Yes. Maana kama mnaachana kila mtu aende kwao, wenye kwao wabaki kwao. Sasa mnaachanaje afu mnagawana mali nusu ili iweje?
Se? Naam.
No. Kwa hiyo hiyo ndio shida ambayo inatukabili sisi wa Afrika. Kama hatutaweza kurudi kwenye mfumo wetu wa maisha ambao tulikuwa tunaishi, hatuwezi kuishi. Maana ukweli ni kwamba lile nimesema Waafrika na Watanzania hawaishi, wanapumua. Huwezi kuniambia unaishi eneo 10 kwa 15, 20 kwa 15 unaishi, kwa sababu hilo eneo halikutoshi kuproduce. Ukishaishi eneo 20 kwa 20, maana yake economics umefeli, kwa sababu hutakuwa na area of production.
Kwa hiyo umaskini unakulenga daima.
Otherwise uamue kuteseka kama Wahindi wanavyofanya, wanaishi gorofani, mchana ni kiwanda, usiku ni sehemu ya kulala. Haivyo sawa.
La.
Lakini sisi wa Tanzania shobo ya kwanza ni ile niwe na kamji kangu na mimi nijitegemee. Swali, unajitegemea economically wise?
Kwamba sio tu socially, ile economically.
Yeah. Yaani kiuchumi umejielewa kwamba economics inataka nini unapojitegemea kuwa na kamji kako? Ni vitu vitatu tu: production, consumption na kurithisha.
Naam. Okay.
Kama hakuna vitu hivyo hakuna maisha. Umeona? Kwa hiyo changamoto inatukabili sisi iko hapo. Sasa shida inakuja wabongo, ukisema habari za urithi wanahisi kama vile unataka kuwafanya wasiwajibike.
Hii nayo inakuwaje?
Umeona?
Inakuwaje?
Changamoto inakuja hapo.
Sasa imeshatokea wazazi wetu wamejidanganya, wametupatia urithi wa elimu.
So urithi, upumbavu wa elimu.
Huo. Sasa vijana wana watoto sasa hivi, wanawake na wamepata watoto. Kwa tathmini yako, unahisi mzunguko unarudi pale pale wazazi walivyokosea, au vijana wanaweza wakaamka kuandalia mashamba, masystem yale, watoto na wajukuu zao huko waende mbele? Kwa tathmini.
Ninavyoona mimi tuko kwenye kizazi cha wapumbavu zaidi kuliko waliotutangulia. Yaani wapumbavu sasa hivi ni wengi zaidi.
Ni wengi zaidi.
Ukishaona watu wanatumia nguvu kubwa kwenye saluni kuweka kucha, mawigi, yaani akili yao inawaza kupendeza kucha. Maana mtu anayependezesha kucha saa ngapi ataproduce?
Ha?
Saa ngapi ataproduce?
Ese?
Sasa unajiandaa, unajitengeneza kuwa mfalme wakati kuandaliwa kingdom. Ili utengeneze kucha lazima uwe na kingdom ambayo imeandaliwa.
Kwamba
Mwanamke anayetengeneza kucha anatakiwa awe queen anayehudumiwa kwa mifumo ambayo tayari yuko nayo. If you are not a queen, hutakiwi kupoteza muda kukaa saluni kutengeneza kucha, kukaa saluni kuweka wigi.
sasa
You are not a queen.
bado.
Bado hujawa queen, maana hauna kingdom. Unajua ni vile hatufikirii.
Kwa hiyo wasijirembe wanawake wapendeze.
Mtu anayetakiwa kujiremba ni mtu ambaye ana kingdom. If you don't have a kingdom, unajiremba ili iweje?
Tayari wewe una maisha.
Unatakiwa uwe bi mfalme ndio unajiremba. You have a kingdom.
Ha?
Kama hauna kingdom alafu unajiremba, maana yake ni kwamba unajidanganya kwamba sina, ila acha nijidanganye ninayo.
Ni uongo. Si?
Inatakiwa unapokuwa na akili timamu ujiambie ukweli. Ni kweli ninaishi utimamu wa ulimwengu au ninajidanganya? Utagundua tu wewe ni mtu wa shobo unayeshoboka na mambo yanayoendelea duniani.
Ambayo haikuhusu.
Sio kweli kwamba unaishi. Sio, umenipata?
Si?
Kwa hiyo unakuta watoto wa kike wanapoteza muda wao mwingi kujipamba, waonekane. Mapambo ni kwa ajili ya queens, African queens ndio walikuwa wanajipamba.
Sasa tuende polepole. Hawa wanawake waishi vipi sasa? Wasiende masokoni, I mean, wanaofanya biashara masokoni kule, hakuna muda wa kujipamba, wajiache.
Nimesema hivi, kama huna kingdom, huna haki ya kujipamba. What?
Huna.
Kingdom yako ni ipi?
Pambano pata kingdom.
Huna kingdom. Work for your kingdom.
Sasa una ufalme, unaendaje kujipamba kuwa mwanamfalme? Kama vijana unaona wako busy kununua majinzi manini ili waonekane kama artisti, waonekane kama wana maisha. Kwa nini utumie muda mwingi kujidanganya kwamba wewe ni mfalme wakati you are stupid?
Wewe ni slave.
Wewe ni mtumwa. Maana kila kitu unaamliwa na you don't know what you don't know. Kila kitu unaamliwa. Kama huna kingdom hutakiwi kupendeza. Unapendeza for what?
Ese?
Huna kingdom. Huna hata ekari 2 ya shamba, hata nusu eka ya shamba huna.
Una.
Unajipamba uende wapi? Unajua lazima ureason, am I living? Au nipo tu na hang kama tai kwenye shingo ya msabato.
Hapo sasa.
Umeona? Sasa hiyo ndio challenge ambayo watu wanatakiwa kujihoji, kujiquestion, kujiambia ukweli.
Kujiambia ukweli.
Umeona? Kwa hiyo kama hauna kingdom hutakiwi kujipamba, maana maisha yetu ya urithi wa Afrika inataka mashujaa walioyaweza na kuyaelewa maisha, sio wanaoyadanganya maisha kwamba I have it. Ndio pale wazungu wanakudanganya fake it until you make it. You don't need to fake. Unatakiwa ujiconnect mpaka iwe, sio ufake.
Okay.
Kwa hiyo vijana wa Kiafrika wamepoteza muda kufake, na ndio generation tulionayo, fake generation.
Karibu yote ni fake.
Ndio ile tunasema nyakati ngumu zinatengeneza watu hodari, watu hodari wanatengeneza nyakati nzuri, nyakati nzuri zinatengeneza watu wabaya, maboya.
Maboya.
Sasa ndio tulipo hapa sasa.
Kwa wazazi wetu walipitia nyakati ngumu sana.
Hawakupitia, walijikuta kwenye nyakati ngumu.
Kwa hiyo wakaamua waseme
Hakuna na wenyewe walichofanya. Nyakati zinaendelea.
kwamba wakasema mtoto wangu bana, nilivyosoma kwa shule ya umande, mtoto wangu kweli sitaki asumbuke, aende.
Aende English medium.
Kumbe wanaandaa maboya.
Kumbe anaandaa maboya. Ndio unalipeleka English medium liboya, alijui kulima, alijui kukata. Wewe unakumbuka juzi pale kwenye ile duka ya vioo tulikuwa. Yule mtoto hata kushika kisu hawezi.
Hawezi.
Ila anasema daddy, mommy, give me knife.
Ana miaka mingapi? 7 au mingapi?
You see, hata kukata kwa kisu hawezi.
Du.
Si umenipata?
Wanaandaa maboya.
Maboya. Kwa tuko kwenye generation ambayo kule tulikotoka na hapa tulipo, hapa ni pabaya zaidi kuliko kule tulikotoka.
Kwa sasa hawa maboya ambao wanaandaliwa, au watoto wao watakuwaje?
Sasa sijui hayo.
Maboya wa English medium.
Sasa sijui hayo atakuwa sijui niseme atakuwa manini. Sijui maushuzi, yani sielewi.
Hiyo ni mbaya.
Umeona? Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo. Kwa hiyo generation tulionayo sisi ni mbaya zaidi kuliko generation iliyokuwepo. Kama hatutafanya mabadiliko na maamuzi ya haraka. Kwa sababu generation ya iliyopita huko nyuma, mababu zetu at least walikuwa wanajitahidi kufyeka mashamba kwa ajili ya watoto wao.
Wana ardhi. Okay.
Siku hizi tunafyeka kucha saluni na kufyeka nywele tuweke mawigi kwa ajili ya show off ya mtandaoni na jamii tunapoenda.
Okay. Okay. Sasa watoto
Siku hizi tunafyeka vitambaa kwa ajili ya kuhudhuria kwenye send off. Tunafyeka mifuko kuchangia sherehe na harusi.
na
Wazee wetu walikuwa wanaenda kufyeka mashamba ili wa build kingdoms.
sasa
Sasa ukiwaambia watu wenye akili ndogo wanakuambia sasa hivi maisha yamebadilika. Yamebadilika nini kimebadilisha? Mvua inatoka chini kwenda juu?
hapana.
Si bado inatoka juu kwenda chini? Sasa nini kimebadilika?
Labda watu wengi wamehamia mijini, wameacha huko kwenye maeneo ya mahekari.
Mjini wapi? Mjini ni wapi? Sehemu yoyote usiyoweza kulima chakula sio mjini, ni porini, ni jangwani.
Sehemu yoyote
Usioweza kulima chakula unachokula ni jangwani.
kwa sio mjini hapo. Mjini ni wapi?
Mjini ni kule tunakulima chakula. Huwezi kuniambia tuko hapa Dar tuko mjini. Hapa tuko jangwani.
Hamna utumwani.
Utumwani. Hatuwezi kulima.
Utumwani Misri.
Sisi tunalishwa kile mfalme ameamua. Tunatenda dhambi.
Kwa watu wa mikoa wanatuletea utumwani vyakula.
Yes. Wanaoishi mjini kule sasa wanatuletea vyakula huku Dar es Salaam tule.
Sasa mbona imegeuka tunawadharau watu wa mkoa?
Sasa si unajua mpumbavu yoyote akitaka kujifariji lazima ajiwekee maneno mazuri mazuri.
Kuona maisha watu
Kwamba si tuko mjini sie. Waenda mkoa. Unajua mkoa ni wapi?
waenda mkoa. Mkoa ni wewe ulipo hapo.
Wewe ndio uko mkoani.
Sisi tuko Ikulu kule
Wenzako wako Ikulu, wewe uko mkoani.
kwenye vyakula.
Ambapo kila kitu lazima ununue, wewe ni mtumwa. Kitu ambacho kwenye urithi wetu wa maisha ya Kiafrika hicho kitu hakikuwepo. Tunakula tunachozalisha.
Ila kwa sababu ya wahuni wachache wana monetize humanity, unakula tunachokuuzia, alafu tunakuruhusu upate. We bahati nzuri umesoma uchumi. Uchumi unasema kwamba wafanye watu wasiwe na pesa nyingi mfukoni.
Yeah, of course.
Si umenipata?
Unajua unatakiwa kuwe wanasema scarcity.
Scarcity. Yes.
Lazima kuwe na scarcity.
Yes.
Yeah, na issue ya hiyo uchumi umejengwa nadhani na uzalishaji.
Yeah. Yes.
Uzalishaji ukiwepo ndio sasa kamzunguko fulani ka pesa kanaonekana.
Yes. Yes.
Na ndio maana wakati mwingine hao watu wa Marekani waliotengeneza hizi notes, hizi pesa ama karatasi yakiwa mengi sana, kuna namna kuna mzunguko hapo wa vyakula na hali ya maisha ina change.
Yeah. Sio mzunguko, turudi kwenye uhalisia. Sawa? Kukiwa na utoshelevu wa kila kitu, hakuna mahangaiko, hakuna mateso.
Okay. Ndo wakitaki hicho.
Yes.
Watu wanataka wahangaike.
Hii ni game, haya ni marobot yanatakiwa yahangaike, tuone yanateseka huku kule huku kule huku kule. Umeona bwana?
Kwa ikiwa watu wanazalisha huku, wanazalisha huku, wanazalisha huku, vitu vinashuka bei
Ulimwengu unakuwa umetulia, maisha yako kwenye mtiririko. Sasa watu wanasema vitu vimeshuka bei, uchumi umeharibika. No, sasa ndio umeishi kwenye ukuu, hakuna mateso.
kwenye uhalisia ya kukimbia kimbia.
Ehe. Sasa uchumi unakuja ili utengeneze scarcity, kuwe na mateso.
Lakini watu wanasema mi acha nikimbilie Dar, nitoke huku Mbeya. Unajua Mbeya bwana, vyakula viko vingi, ndizi za kutosha, hela hamna. Sasa hela hamna.
Sasa hajui maana ya hela ni ipi. Anakimbilia Dar kuja kuuza mitumba na ameacha dhahabu Chunya.
Se
Mwisho wa siku aangukiwe na magorofa huku Kariakoo. Haya, tuanze kusema marehemu alikuwa mpenda watu. Kati ameacha dhahabu Chunya.
kaacha kulima mpunga Kahama kule,
Ameacha kulima mpunga Kahama.
amekimbilia Dar
Amekimbilia Dar anapiga debe.
kudade,
Kwamba ana struggle mpaka atoboe.
kaacha mpunga Kahama.
Ameacha mpunga Kahama. Maana ameona hakuna hela. Ila hajui kwamba ni uchumi umemtengenezea hiyo fear ya scarcity, uchache. Maana kazi ya ujasusi wa kiuchumi ni kutengeneza hofu ndani ya watu ili wachache waendelee kuwa misukule ya kuteseka na wale walio wengi waendelee, yani wengi waendelee kuteseka, wachache watawale. Ndio concept ya ujasusi wa kiuchumi na siasa. Wafanye wengi wahangaike ili wachache wawe na mamlaka. That's how it is.
Ese?
Yeah.
Sasa yote hiyo inafanyika kwa sababu kuna urithi tuliuacha.
Tumeacha urithi, na sio tu kuacha, hatukupewa urithi. Maisha yetu yanataka kurithishana.
Ndio nature ya maisha.
Sustainable development.
Lakini hata najiuliza, hata kinachotokea cha ongezeko la watu duniani, kuna uzalishaji umefanyika ambao ndani yake kuna urithi.
Yeah.
Unajua, ndio maana watu wanasema nataka kuwa na watoto wengi. Yaani point yangu ni kwamba kila mtoto anayezaliwa maana yake kuna system ya urithi iko ndani yake. Kila mtoto anapozaliwa, kwa system ya kuzaliana na kuzaliana, ule ni urithi.
Yeah. Yeah. Kwa sio tu urithi, ni mwendelezo wa vizazi, sijui ni mwendelezo wa maisha naweza nikasema.
Ni mwendelezo, lakini kuna kiini cha urithi ndani yake.
Yes. Yes. Sasa issue inakuja, tumeshatengenezewa mfumo wa kijasusi wa kiuchumi wa uchache. Kwa hiyo hatuwezi kuzaliana sana, maana vitu vipo vichache na sisi tunaishi kwenye hofu ya kuwa na vitu. Kwa hiyo lazima tuzaliane kwa uchache ili tusiwe wengi, maana mfumo umeshatengenezwa kwa ajili ya uchache.
Okay. Se?
Wachache waongoze wengi. Sasa ili uongoze wengi lazima hao wengine watengenezee hofu, na ndio hapo yanakuja mambo ya uzazi wa nini?
Wa mpango.
Wa mpango. Umeona?
Naam, naam.
Mambo ya uzazi wa mpango ndio yanaanza kuingilia huko.
Okay.
Uzazi wa mpango ni kuondoa mfumo wetu wa asili, sio kwamba ni kitu cha maana, japo maana yake nayo ikueleweka. Watu walijua uzazi wa mpango ni kuzaa watoto wanapishana, lakini ni kuzaa mtoto ukijua huyu mtoto baada ya kumzaa anakuwa nini,
Na anapokea vipi urithi wake?
ana urithi wake ni nini tunaompa.
Ni upi? Unajua kwamba sio uzazi wa mpango sio vidonge na sindano zile.
Yes.
Sio vile.
Wala sio kupishanisha watoto. Swali, tunayemleta tunampa nini? Tunamwandaa awe nini kwenye kingdom yetu? That's a question to ask. Hasa kwa sababu sisi ni watu wa shobo kupokea pokea mambo, tumepokea pokea tu.
Okay. Kwa kama serikali ingetakiwa kuelimisha watu kwamba kwa kila mtoto unayemleta duniani hapa duniani, uzazi wa mpango maana yake Kuna kitu gani unampangilia?
Hilo swala halihitaji serikali. Tukisema serikali tunakuwa tunaikosea heshima. Hilo swala linahitaji tuwe na akili timamu.
Kwa ni issue ya kila familia.
Kazi ya serikali ni kusimamia, kuhakikisha barabara, wanakujengea barabara. Serikali ni kama kakampuni ambako unakapa tenda ya kutengeneza mambo yako huku uraiani au unavyotaka.
Okay. Ile mambo general ya umma.
Sasa mambo mengine ya kutumia akili yako nao serikali unatakiwa yunani uiseme tena. Swala kama uzazi wa mpango ni mtu kutumia logic tu kwamba nazaa ili iweje, kwa sababu na viungo vya uzazi, mayai na mbegu, au kwa sababu na kingdom ambao nataka warithi wawepo. Kama una kingdom, chukua mayai yako, kaangia chips, kaa utulie,
Kama una mbegu zako.
uamue mwenyewe uzinywe au kazitupe baharini samaki wale, it's up to you. Kwa sababu lazima ujue una kingdom. Hili swala halihitaji serikali, linahitaji akili timamu. Yes.
Lakini katika mambo ya urithi haya,
Yeah.
kuna kitu kisheria kipo, nadhani kisheria au vipi, kinaitwa mirathi. Hii mirathi nayo inakuwaje? Ni moja ya kategori za urithi au inakuwaje?
Shida iliyopo, anyway, mimi sitaki kwenda deep sana huko. Shida iliyopo ni kwamba katika jamii zetu vitu vingi tunafanya fashionable, sio reasonable.
Ndio.
Yaani tunafanya vitu vya kifashion zaidi badala ya vitu vya tafakuri zaidi. Mimi sina shida na mirathi, lakini mfumo ambao umetengenezwa wa mirathi jinsi ulivyo ni mfumo ambao nahisi hauna utimamu. Shanipata? Kwa sababu siku hizi nasikia unasemwa andika mirathi yako mapema in case umeondoka. Sio umenipata?
Naam, naam.
In case umefanyaje?
Umeondoka.
Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu hatuna zile family zetu ambazo ziko solid. Kwa sababu zamani hizo hata ukiondoka wazee wapo ndio wanaamua. Sasa siku hizi kwa sababu hatuna tena family, hatuna jamii, hatuna koo, kwa maisha yetu yamebaki kisheria. Maisha yetu yanakuwa owned na sheria. Sio sisi tunamiliki maisha yetu. Ndio maana unasikia kila kitu unachofanya unaambiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa lugha rahisi ni kwamba, ndio maana nasema mara nyingi kwamba by the time umepewa cheti cha kuzaliwa umeuza roho. Wale wanasema ameuza roho, ameingia Freemason. By the time umepewa cheti cha kuzaliwa ukapewa na legal name, humiliki tena maisha yako, yanamilikiwa na sheria. Ndio maana hata mirathi unatakiwa uiandike kisheria.
Lakini kwa nchi zetu ambazo tayari wanaita zinaendelea hizi na system zimeshaingia, nchi haiwezi kuishi bila sheria, haiwezi kuendeshwa bila sheria.
Sijasema mimi nchi iendeshwe bila sheria, lakini nasema mfumo jinsi ulivyotengenezwa umetengenezwa kuwafanya watu wasimiliki maisha yao.
Kwa hiyo tukatee, unamaanisha tukatee vyeti vya kuzaliwa au?
Sheria ndio imiliki maisha ya watu. Sijasema wakati vyeti vya kuzaliwa, lazima uelewe kwa nini unapewa. Mimi nimezaliwa na wazazi wangu, wewe unanipa cheti kama nani? Yaani mimi nisome shule A, shule B, nyie ndio mnipe cheti na mimi sijasoma kwenu. Who are you?
Labda ni utaratibu wa
Na wazazi wangu mimi hawajaomba wewe unipe cheti. Sawa, umenipa cheti cha kuzaliwa, utanipa kitambulisho cha taifa, cha kupigia kura, cha shule, cha kazi. Ila si una cheti cha kuzaliwa cha kwangu, system na nini document zote unazo. Bado nini hapo? Utanipa leseni, utanipa tini, utanipa driving license. Mtu mmoja hujanipa nani passport.
Yote nayo passport.
Cheti cha kuzaliwa kina maana gani sasa? Na kote ukienda unadaiwa cheti cha kuzaliwa. Tumeendelea nini?
Se?
Kwa tunapozungumzia issue ya mirathi, mimi naiona issue ya mirathi imekaa katika fashion zaidi, lakini ni ka fashion, sio logical thing.
Lakini hii mirathi ni baada ya challenge ya vichache ambavyo marehemu anaviacha. Kumekuwa na migogoro inainuka sana. Nadhani kwa sababu ya kuiacha asili ile ile.
Yes.
Sasa namna ya kusolve migogoro unadhani wafanyeje? Nadhani mirathi ni solution.
Mirathi haisolve migogoro.
Ni solution.
Mirathi haisolve migogoro. Msingi wa asili ya maisha yetu ndio unasolve migogoro. Kama umelea
Oh. Wachokonozi.